Shillings were destroyed by an inferno at Moi's Bridge, Trans Nzoia County, in what is suspected was caused by an electric fault. The fire is said to have started in one of the shops before spreading to a nearby gas cylinder shop that caused explosions in the area. Some of the shops were selling electronics and phones. A quick action by firefighters from Trans Nzoia County government helped to avert a bigger disaster. The residents prevailed upon the county government of Uasin Gishu to offer a fire engine for Moi's Bridge town.
Kwa hivyo hata huko bado haijaingia.
Mali ya dhamana isiyojulikana imeteketezwa na moto huo. Kwa hivyo ningependa kuuliza wananchi ya kwamba waweze kutulia na hasa wafanyabiashara ambao wamekuwa affected ama kuathirika na moto huo, ili tuweze kufanya uchunguzi.
Wameingia kwa siasa na wameacha wananchi na vitu vyao. So kwa hivyo tunaomba ya kwamba warekebishe, kama kuna mahali penye panastahili kurekebika warekebishe.
Tutakuwa na substation hapa Moi's ya firefighting kuliko tuweze kuuliza all the way from Eldoret mbali. Tungetaka iwe tu hapa karibu, ili ni rahisi. Hii ni town kubwa na inaendelea.
Tulipata msaada wa kwanza, maana Moi's Bridge na Trans Nzoia iko karibu, so firefighter ya Trans Nzoia ikaweza kufika ikakuja kuzima moto.
Hii Usingizi County tunataka ikiwezekana, mheshimiwa Natembeya akuja atuaddress, ikiwezekana tuunganishwe na Trans Nzoia County.
We are going to ensure that maybe we see a way maybe we can return back their businesses, because as a community we are supposed to help each other.
And over 200 police officers from Kenya arrived Saturday.